Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumesema anwani yetu, faida za Ramadhani ni nyingi sana. Waislamu, Ramadhani ni madrasa. Ramadhani ni madrasa, ni chuo maalum cha kujifunza. Ni matumaini yetu tutajifunza vizuri, tujifunze vizuri, na baada ya kujifunza tukaishi baada ya Ramadhani kwa yale ambayo tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, Ramadhani ilivyo ina awamu tatu. Awamu tatu ambazo Mtume Muhammad amezigawa kwa kusema shahru Ramadhan awwaluhu rahma wa wasituhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nari, kwamba Ramadhani kumi la kwanza kutoka mosi mpaka kumi ni kumi laitwa kumi la rahma. Hivi sasa tupo ndani ya kumi la rahma, kumi la kurehemewa, kumi la kusamehewa, kumi lakini watu kuoneana huruma. Na hapa ndipo ambapo nitasimama angalau dakika mbili tatu. Waislamu, amesema msemaji hapa kabla ya khatibu, watu wasameheane. Utakapokuwa upo ndani ya Ramadhani unafunga, lakini bado una tashwishi, una mikwaruzo na mwenzako, utakuwa unakosa zirehema. Lazima kila mmoja amimine huruma katika moyo wake kumhurumia mwenzake. Utakapomimina huruma kwenye moyo wako kumhurumia mwenzako, mtaweza kusalimiana, mtaweza kusaidiana. Huu ni mwezi wa kusaidiana. Kama itakuwa hakuna mapenzi, hamwezi kusaidiana. Yawezekana jirani hapo amekosa futari mpaka saa 11 hajui futari alipata wapi, lakini kwa kuwa nyinyi hamuishi vizuri hapo, itakuwa mwenzako amefunga, lakini muda umefika hajui na kwenda kula wapi. Kwa hiyo Waislamu, tutumieni kumi la rahma ili vizuri, tulitumieni ili kumi la rahma vizuri, kila mmoja ajipinde vizuri kulitumia vizuri kumi hili la rahma. Lakini Waislamu, Ramadhani zipo ibada nyingi mbalimbali. Kwanza ukubwa wake na utukufu wake, ni mwezi ambao kwamba unzila fihi alqur'ani, ni mwezi ambao umeshushwa ndani yake Qur'ani. Hii Qur'ani hii asili yake imeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yote kiujumla. Alafu sasa zikashuka aya moja moja mbili mbili kulingana na matukio ambayo yanatokea wakati huo, lakini yote kiujumla iliteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa katika moja ya fadhila zake Ramadhani, Waislamu, ni mwezi ambao uliteremshwa kitabu chetu ambao ni mwongozo wetu. Lakini pia Waislamu, katika ibada nyingine, kwa hiyo kwa maana yangu tunatakiwa Waislamu tudumishe sana kusoma Qur'ani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu ikimpendeza na ikiwa nafasi ipo nayo, ajitahidi kwa kila siku asome juzuu moja, juzuu nzima ikate imalize. Ndio mwezi huu wa kusoma Qur'ani, kwa sababu malipo ya kazi unayoifanya Ramadhani, malipo yake ni mara mbili. Kama kusoma Qur'ani miezi ya kawaida, mfano ungelipwa thawabu 10, Ramadhani utalipwa 20. Lakini pia Waislamu, ipo ibada Ramadhani haipatikani katika miezi mingine yoyote ila mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Ibada hii ni ibada ya kisuna, lakini angalia suna nyingine zote zafanyika miezi mingine, lakini Ramadhani ipo suna huwezi kuifanya katika miezi mingine ila Ramadhani. Ni suna gani hiyo Waislamu? Tarawehe. Salatu tarawehe, swala ya tarawehe ni suna, lakini ni sunnatul muakkada. Suna hii, kuswali suna hizo au hiyo tarawehe kuiswali, huwezi kuiswali Rajabu wala Shaabani wala mfungo mosi wala mfungo pili wala Dhulqad na kuendelea, lakini yapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yote ni kuonyesha kwamba suna hii ni suna ya kipekee, lakini kwa bahati mbaya ndiyo suna isiyowezwa kufanywa, ndiyo suna isiyowezwa kutekelezwa. Waislamu, tusiinyongeshe suna hii. Yaswaliwa kwa idadi ya rakaa 20 kwa namna tulivyopokea, kwa wale wanaoswali 8 walivyopokea, lakini ili mradi ni kila mmoja asikubali muda wa usiku ikawa anakwenda kuangalia matamthilia hayo, akaacha kutekeleza suna ambayo kwa mwaka mzima ipo kwa mwezi mmoja tu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hasa vijana Wazee wanaweza wakasema tumechoka tayari, umri ushakuwa umekwenda, lakini vijana haipendezi. Wazee walishaswali tarawehe huko nyuma, wameswali sana tarawehe. Sisi vijana tunafanyaje leo? Tujaeni misikitini kwa ajili ya kuidumisha suna hii. Tusiwaachie vijana wadogo wadogo, vitoto hivi ambavyo kwamba wao wakiswali sawa, wasiposwali sawa. Kuna umri Mwenyezi Mungu alivyogawa kisharia, ukifanya sawa, usipofanya sawa. Kuna umri ukifanya wapata, usipofanya wakosa. Kuna umri ukifanya wapata thawabu, usipofanya wapata madhambi. Kwa tujiangalie, nijiangalie mimi na wewe tujiangalie, upo kwenye umri gani? Upo kwenye umri ukifanya wapata thawabu, ukiacha wapata madhambi, au upo kwenye umri ukifanya wapata, usipofanya pia wapata, au wakosa ukifanya pia unakosa usipofanya? Kwa lazima tujikague Waislamu. Kwa hivyo ni mwezi mtukufu huu, tuutumie vizuri kufanya mambo ya kheri. Faida za Ramadhani Waislamu ni nyingi sana, muda wake ni mchache kwa sababu ya mazingira tuliokuwa nayo, lakini lau tutasema tutazitambua faida za Ramadhani ni nyingi sana, lakini tutosheke na hizi ambazo kama tumezisema hapa chache, tuweze kuzifanyia kazi, kwamba tudumishe kusoma Qur'ani, tujitahidi kweli kila mmoja afunge funga ya kweli ili msamaha wa Mwenyezi Mungu umpate mtu huyo, lakini pia tutengeneze nidhamu binafsi za kuwa na hofu. Kwa sababu gani? Yapo maneno ya wanawazuoni yasema, ambayo yapo mambo matano hayo, mtu asipojizuia nayo kwa kufunga kwake itakuwa ni sawasawa ameshinda na njaa. Kwa kufunga kwake itakuwa ni sawasawa ameshinda na njaa tu, ni bora angekula maana yake. Sasa tukiendelea kukaa sana mitaani huko, yawezekana tukaingia kwenye mikumbo hiyo. Huko mitaani ndio kuna lahaun, kuna maneno ya kipuuzi huko, lakini msikitini hakuna maneno ya kipuuzi. Kwa hivyo